Wanaliimbia jina lako, haleluya. Maserafi, makerubi, wanaliimbia jina lako, wanaimba haleluya. Makerubi,
Serafi, makerubi,
hawatachoka kulitukuza jina lako Bwana. Haleluya, haleluya,
Haleluya.
Wanaliabudu jina lako Bwana, wakisema haleluya, uinuliwe. Haleluya, hakuna mwingine awezaye kuabudiwa peke yako, umejivika heshima Bwana. Wanasujudu chini ya mbawa zako Bwana, wanaliita jina lako Yahweh milele. Mungu mwaminifu usiyeshindwa, yani Aba Imanueli, Mungu pamoja nasi, wakisema ni wewe peke yako tangu kuumbwa kwa dunia hakuwahi tokea mwingine. Wanakuabudu. Haleluya, haleluya, amen. Wanazivua taji zao mbele zako, ishara ya kunyenyekea mbele miguu yako Bwana, wakisema hakuna mwingine zaidi yako kupokea utukufu Bwana. Haleluya, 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 amen. Haleluya, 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 amen. Haleluya, haleluya. Jina lako litabaki kuwa juu. Haleluya,
Mungu uliye hai, tunakuinua na kukurudishia sifa. Asante kwa pendo lako na fadhili zako siku ya leo. Bwana, tuko tena tayari kuingia katika darasa lako. Tufundishe Bwana, kwa sababu moyo wangu, akili yangu, ufahamu wangu hautoshi kufikisha kile ulichokusudia juu ya watoto wako. Lakini Roho Mtakatifu wako ni mwalimu juu yetu. Bwana, tufundishe sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu kwa sababu ninajua kila mmoja utampa neema kadiri ya utukufu wako Bwana, na kila mmoja atafika mahali aseme hakika wewe ni Mungu, na ufahamu wake utaufungua tangu sasa, upate kusikia na masikio yake apate kusikia kwa jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi.
Ongezea tena Bwana makofi. Ongeza tena Bwana makofi. Ongeza makofi kwa Bwana tena. Ongezee Yesu makofi ya kutosha. Haleluya. Amen. Ni wakati mzuri ambao tunaingia tena kwenye darasa letu kwa neema ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Hebu nipungie mama nani. Amen. Ninawapenda. Wangapi ambao jana walikosa? Hebu punga kama jana ulikosa. Mbona mnapishana jamani? Wale wa jana sio wa leo tena, na wajuzi sio wa jana. Bwana Yesu asifiwe. Basi wacha tuendelee. Pale mwishoni nitamleta mtumishi wa Mungu atakusalimia, na wale wachelewaji watakuwa wamefika pia. Amen. Ya, tunamshukuru Mungu ametupa nafasi ya siku ya tatu ya semina ambayo ni siku tunategemea kuhitimisha, lakini ninaamini ni mwisho mzuri kwa sababu huwa tunasema mwisho wa jambo ndio mwanzo wa jambo jipya. Amen. Kwa tunaamini kuna jambo jipya mbele yetu baada ya hapa. Wangapi wanaamini hilo? Waimbaji leo mmechelewa, ndio maana hamjaimba sana. Kwa hiyo leo mtatusamehe. Mimi nimepandishwa jukwaani mapema kwa wakati. Amen. Lakini kama nitamaliza mapema baadaye tutawaacha wachache waimbe wamtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye kichwa cha somo kinachosema uhusiano wa nafsi ya mwanadamu na madhabahu kwa njia ya dhabihu au kwa njia ya sadaka. Bwana asifiwe. Uhusiano wa nafsi ya mwanadamu na madhabahu kwa njia ya sadaka. Nilieleza madhabahu ni nini. Utatafuta walioandika, utaona kuna vitu nataka kutembea navyo leo visikupite. Amen. Nimeacha vitu vingi sana hatuwezi kuvimaliza, lakini na maeneo nyeti sana nataka tuyapitie leo. Bwana asifiwe. Naona hii chupa. Tunaiona hii chupa? Hii chupa nikiishika hivi nimeishika akili ya mtu. Sawa sawa. Nimeshika nini? Ni akili ya mtu inakusaidia kubeba maji. Alafu unatembea nayo. Ukiiweka chini ni kama umeweka akili ya mtu chini. Sasa leo nataka nikufundishe kitu cha msingi sana kitakachokusaidia na utanielewa tu. Leo nataka nizungumze kipengele kinachohusiana na akili ya moyo. Kwenye mahusiano ya mtu na Mungu kupitia sadaka, ukiona utoaji wa sadaka kwako haupo, kuna shida iko kwenye akili yako kupitia moyo. Kuna akili inaitwa akili ya moyo. Akili ya moyo ni ufahamu wa kimungu ndani ya mtu unaoumbika ndani ya moyo na kufanyika kuwa maamuzi. Sawa sawa. Hiyo ndio akili ya moyo. Akili ya moyo ni hali ya mtu moyoni kufikiri sahihi au kuchukua hatua sahihi zinazosababisha mtu aende kwenye utekelezaji au utendaji wa jambo husika. Sasa shetani akitaka kupoteza mahusiano ya mtu au ukaribu wa mtu na Mungu, anadhibiti kitu kinaitwa maamuzi ya akili ya mtu kwenye moyo. Na akishakamata moyo, ana uhakika kwamba nikikamata moyo nimekamata ufahamu wa huyo mtu, nimekamata maamuzi yake, hataweza kuamua sawasawa na jinsi ninavyotaka au jinsi ninavyohitaji. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akili ya mtu inaambatana na moyo, kwa sababu moyo huwa ndio unatengeneza vikao.
Na ndio kibebeo cha vikao. Vikao vinapofanyika moyoni baada ya maamuzi kupatikana kwenye moyo, sasa ndipo maamuzi yanaenda kusaidia, moyo unaenda kusaidia kuchukua maamuzi. Moyo unasukuma damu yenye hisia itakayosaidia moyo kupeleka damu yenye taarifa kwenye mishipa, mishipa inasaidia viungo, viungo vinanyanyuka, vinatembea kwenda kwenye maamuzi. Kwa hiyo mtu akidhibitiwa kwenye moyo, akili yake imedhibitiwa katika maamuzi. Amen. Amen. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba mtu ana akili kiasi gani, huwezi kumuona tu ukasema huyu mtu ana akili. Akili yake lazima awe mtendaji ndipo umuite mwenye akili. Ili ujue ana akili za kutosha, utaona utendaji wake. Ule utendaji ndio unadhihirisha mawazo ya akili yake au mawazo ya moyo wake. Amen. Kwa swala la kusema, ndio maana jana tukaona kwenye Mathayo 15:8 kwamba kusema na kupenda au kumwambia Mungu nakupenda bado hujatenda kitendo haisaidii wala haina faida kwa Mungu. Chenye faida ni baada ya kusema unatenda nini baada ya kusema. Kwa sababu ili kifanyike au ili kitendeke lazima mtu afikiri. Akishafikiri fikra zile ziende moyoni, ziweke vikao, zikishaweka vikao zikipata nafasi sasa ziupe moyo nafasi ya kusukuma damu yenye hisia za kupeleka kutenda kile ambacho wamewaza au wanawaza kutenda. Amen. Akishafikia mahali pa kutenda sasa, hayo ndio yanaitwa maamuzi sahihi au maamuzi husika. Amen. Kwa hiyo watu wengi sana shetani amebana kwenye moyo, kwa sababu nimekwambia moyo ndio kiwakilishi cha nafsi na nafsi ndio kiwakilishi cha nasaba ya asili ya kuzaliwa kwa mtu. Kwa hiyo ni rahisi sana shetani kudhibiti nafsi ya mtu kuliko kudhibiti roho yake. Kwa sababu siku zote roho ya mwanadamu inabeba sana mapenzi ya Mungu kwa asilimia nyingi, japokuwa na yenyewe inafanya dhambi. Maana Biblia imesema katika Ezekiel 18, roho itendao dhambi ndio itakayokufa, ule mstari wa 20 na 21. Roho itendao dhambi ndio itakayokufa. Kwa hiyo roho inaweza ikatenda dhambi, lakini roho ndio inaokoka. Roho ikishaokoka ni rahisi sana kumpendeza Mungu kwa sababu ina uzoefu na mambo ya rohoni, lakini nafsi haina uzoefu na mambo ya kiroho sana ya kimungu. Inalazimishwa. Bwana asifiwe. Nafsi asilimia kubwa huwa inachukua nguvu kubwa kwenye nasaba za kawaida za damu na nyama. Kwa hiyo ukiona mtu amefika mahali hawezi kumtumikia Mungu katika utoaji, kinachodhibitiwa ni nafsi yake. Bwana asifiwe. Kinachodhibitiwa ni nafsi yake. Shetani akishadhibiti nafsi ya mtu, maamuzi yake hayawezi kuwa sahihi. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Ngoja tuone kidogo kwenye kitabu cha Warumi sura ya 7. Warumi sura ya 7. Sura ya 7 mstari wa 23 unasema hivi: lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inafanya vita na sheria ya akili zangu, na kuifanya mateka ile sheria ya dhambi iliyo chini ya viungo vyangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Narudia tena. Lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inafanya vita na ile sheria ya akili zangu. Kuna nguvu fulani inakaa kwenye ulimwengu wa roho wa nasaba ya mtu ya kuzaliwa. Huwa inaishi kwa kupitia nasaba kwenye mifupa ya mtu. Hii ndio Paulo anasema inafanya vita kati ya hiyo na hii ya Mungu. Alafu anasema ile inayoshinda ndio inayotiisha mwenzake. Ile inayotiishwa ndio inayotumikia ile iliyoitiisha. Kwa hiyo kuna nguvu fulani inapigana na akili za mtu ya kiroho inayozuia maamuzi yake katika utendaji.
Kwenye hatua. Kwa hiyo ukiona mtu anashindwa kumtolea Mungu sadaka, si kwamba anapenda, kuna nguvu ya asili kwenye mifupa ambayo inamsukuma asitoe. Na nilikwambia sababu kuu inayosababisha iwe na nguvu ni kwa sababu ya asili ya kuzaliwa kwako kwenye nasaba za kawaida kabisa za damu na nyama. Ile ikikaa kwenye mifupa inamnyima mtu uwezo wa kufuata mambo ya rohoni. Amen. Kwa hiyo kuna vita inaendelea kwenye ulimwengu wa roho kati ya pande mbili, kati ya akili na roho ya mtu. Roho ya mtu inataka kulazimisha mambo ya Mungu, akili ya mtu inataka kulazimisha mambo ya nasaba ya kawaida ya asili ya kuzaliwa. Ndio maana Paulo anasema inafanya vita na sheria. Yaani kuna sheria iko kwenye nasaba ambayo huioni, lakini ipo. Na mahali popote penye sheria pana hakimu. Sawa sawa. Kila penye sheria pana utawala ulioweka hiyo sheria. Kwa hiyo kama kuna sheria ziliwekwa kwenye nasaba za kwenu, uwe na uhakika kwenye ulimwengu wa roho wa kuzaliwa kwako kuna daftari la sheria. Na kama kuna daftari la sheria, mahali popote penye sheria pana aliyeiweka sheria, na kuna anayefafanua sheria na kuhakikisha anahukumu watu kwa kufuata haki kulingana na sheria iliyopo. Amen. Kwa hiyo kuna wakuu wa giza ambao wanasimama kwenye familia au kwenye ukoo wa kwenu au mahali popote ulikozaliwa, wanasimama kuhakikisha watu wanafuata ile sheria ya akili za kwao. Unapotaka kuhamisha akili yako kwenye utashi wa kawaida wa kwao, uihamishie akili yako upande wa madhabahu, ianze kuangalia mapenzi ya Mungu zaidi. Kunakuwa na vita kwenye ulimwengu wa roho kati ya sheria mbili. Sheria ya roho wa uzima inapigana na sheria ya akili ya kawaida. Amen. Kwa hiyo ili mtu afike mahali sasa awe mtu mwenye mahusiano na Mungu kupitia moyo wake ambao ndio kibebeo cha akili, lazima apambane kwanza na vita kwenye moyo wake, kuhakikisha anaondoa kila vita iliyoko kwenye moyo, ili moyo wake umsaidie kukaa upande wa Bwana. Akikaa upande wa Bwana, baada ya muda mfupi sana anaanza kukua katika maendeleo tofauti tofauti ya kiroho na ya kimwili. Amen. Ndio maana unaona watakatifu wengi sana wanastawi. Jana nilizungumza kidogo, wanastawi sana kwenye mambo ya rohoni, lakini wanapotaka kustawi kwenye mambo ya kimwili yanagoma. Kinachoyagomesha ni hii vita. Kuna vita ya sheria ya ulimwengu wa roho kwenye akili inapigana na sheria kwenye ulimwengu wa roho ya roho. Sasa itakayoshindwa ndio itakayotumikia. Ndio maana nikakwambia aliyetengeneza hii chupa ni akili yake imekutumikisha wewe unaibeba. Kwa hiyo yeye anakutumikisha wewe, wewe ni mtumwa wake, kwa sababu amekushinda. Wewe umelala ukaamka asubuhi, hujabuni kitu chochote. Yeye amelala akawaza kufanya kitu na akafanya, alafu wewe ukabeba hiki chombo ukakishika mkononi. Wewe ni mtumwa wa huyo. Amen. Ile itakayokuwa na nguvu au na maarifa zaidi ndio itakayotawala nyingine. Amen. Lazima uhakikishe unapambana na vita ya moyo. Moyo ukubali kukaa upande wako. Moyo usipokaa upande wako huwezi kuwa mtoaji kwa Mungu. Vinginevyo unaweza ukaitwa kwenye jambo la harusi, ukaitwa kwenye miungu, ukaenda ukatoa sadaka nyingi sana. Lakini kwa Mungu ni rahisi kuleta elfu, kwa sababu akili yako bado haijashinda vita ya kwenye ulimwengu wa roho dhidi ya vita iliyopo kwenye ulimwengu wa nasaba za kawaida. Mpaka ushinde, akili yako ikubali kukaa upande wa Mungu 100% au 90%, ili ile nyingine ya kimwili ianza kupigana, ikitaka kupambana, ikipambana asilimia itakayopambana, lakini haiwezi kufika kwenye kiwango ambacho akili imekaa upande wa kiroho. Na ile itakayokuwa chini ndio itakayotumikia iliyoko juu. Amen. Amina. Hebu nipungie mama nani. Amen. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo. Okay. Unajua kwa nini nazungumza hiki kipengele? Ni cha muhimu sana kwenye maisha yako, kwa sababu watu wengi sana, hata wewe nikikuuliza sasa hivi kwa nini hutoi sadaka, utasema sina.
Mtu yeyote ambaye hana cha kutoa ni akili hana. Nimesemaje? Ukikosa cha kutoa ni akili huna. Na mimi nakubali, hata kama na mimi nimekosa, kuna saa nikikosa najua ni akili zimepungua. Bwana asifiwe. Kwa nini unajua? Swala la uchumi ni akili. Swala la mambo ya rohoni ni roho. Sasa watakatifu wa ajabu kweli, wakiokoka wanataka wampe Mungu vya kiroho kiroho, alafu bado wapate na magari bila kutumia akili zao. Haitakaa iwezekani. Mungu, Biblia yangu inanieleza Mungu alipotaka kuumba mbingu na nchi alitumia akili kuumba mbingu na nchi. Lakini akiwa tayari anaitwa Mungu roho juu ya vilindi vya maji. Alipotaka kwenda kwenye utekelezaji wa vitu vinavyoshikika.